رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا ند له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، وأشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريئنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Ikiwa bado tuko katika ayatu siyam, aya hizi ni aya zinazoashiria faradhi ya ibada ya funga. Saumu pia kuna faida ndani yake, tunapata nidhamu. Muislamu mambo yake ni systematic, nidhamu. Ukionekana tunafunga na tunatakiwa tufunge kwa pamoja, kama vile tunavyofunga safu. Hauwezi kumuona mmoja anarudi, mmoja anakwenda, mmoja anarukuu, mmoja anasujudu, wote nidhamu, wanakwenda nidhamu. Imamu anapotamka ndo wanakwenda nidhamu. Nidhamu katika ibada, nidhamu katika kila kitu, hata katika kufunga. Tunafunga saa wakati mmoja, tunafungua wakati mmoja. Hakuna saumu ya matajiri wala maskini, wala hakuna saumu ya Waafrika na wazungu, wala hakuna saumu, wote kitu kimoja, almusawa, ule usawa unapatikana. Pia miongoni mwa faida za funga ni faida katika mwili wako wewe mwenyewe. Mawada sama, cholesterol hayo yaliyo katika mwili, kila kitu kicho basi inakwenda katika nidhamu. Saumu inakufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo Mtume ndio maana akasema sumu tasihu, fungeni mpate siha na afya njema. Kwa hiyo katika aya hizi kuna siri kubwa sana, na baada ya miezi 2 hivi takriban tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Huo ndo mwezi wa funga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, enyi mlioamini. Hakika ukisikia aya inasema enyi mlioamini, jua kwamba kuna kheri inataka kuamrishwa au kuna shari inataka kukatazwa. Kitakachoamrishwa ni kizuri sana na kitakachokatazwa ni kibaya sana. Kwa hiyo chunga, fungua masikio yako ya moyo kabla ya masikio ya maumbile kusikiliza Mungu anataka kukuambia nini wewe mwenye sifa ya imani. Tumetaja katika darsa iliyopita kwamba katika aya hii moja tu kuna wepesi aina tano. Wepesi wa kwanza, sifa ya imani tuliyopewa, pamoja na kwamba amri anayotaka kutupa ni nzito, lakini ameipoza poza kwa kusema enyi mlioamini. Manake umeshasifiwa wewe, tena utasema siwezi. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qabli. Wepesi wa pili, kama tulivyowafaradhia waliopita kabla yenu. Kwa hiyo hili jambo sio bid'a, yani sio jipya. Wenzenu waliopita walifunga na hawakuwa umma bora kama nyinyi. Sasa kama wao walikuwa si umma bora na kufunga waliweza, itakuja kuwa nyinyi kuntum khaira umma. Kwa hiyo ni takhfifu ya pili, la'allakum tattaqun. Hii funga ina matunda yake. Hii ni takhfifu ya tatu, kwamba hamfanyi tu kitu bila mshahara, kuna mshahara wake. Ni sawasawa na unapokwenda kazini, lakini unajua kuamka huku mapema na kushughulika sana, kuna matunda yake mwisho wa mwezi, mkono unakwenda kinywani, eh? Sasa kazi ile hata iwe ngumu, kuna watu wengine hufanya kazi za kuua hasa, baada ya muda anakuwa mgonjwa kutoka, lakini kwa sababu anapata hela anaona hakuna tabu bwana, nitakufa huko huko, lakini tutajuana huko, kwa sababu anapata nini? Sasa saumu unafunga, lakini la'allakum tattaqun, kwa kufunga kuna kitu kinapatikana kinaitwa taqwa. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, ayaman ma'dudat. Hiyo kufunga sio mwaka mzima. Angalieni siku zenu za kula na siku za kufunga. Mwezi una siku 29 au 30, mwaka una miezi 12. Sasa toa mwezi mmoja tu, hizo siku nyingine zote kuleni, lakini mwezi mmoja tu pia mtashindwa. Kwa hiyo ayamu fitrikum akthar min ayami siyamikum, siku zenu za kula ni nyingi kuliko siku za kufunga. Kwa hiyo ayama mahdudat ni siku zinazohesabika. Ya mwisho, faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au msafiri, Basi ale asifunge, lakini atazilipa zile saumu alizozikosa katika siku nyinginezo. Hizi ndio takhfifu tano zinazopatikana katika aya ya saumu. Tupite sasa katika tafsiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishwa, mumeandikiwa, mumelazimishwa kufunga juu yenu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa na kulazimishwa kwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, kwa matarajio kwamba huenda mkamcha Mwenyezi Mungu. Ayyaman ma'dudatin, ni siku za kuhesabika. Faman kana minkum maridan, yule ambaye atakuwa mgonjwa wakati wa mwezi wa Ramadhani wa saumu, au ala safarin, au atakuwa msafiri, faiddatun min ayamin ukhar, na arudishe. Idda ni kurudishe kwa kulipa, min ayamin ukhar, katika siku nyingine ambazo si za Ramadhani, yani ale. Lakini hakutaja hapo kilima cha ale. Tizama, ndio ulama wamechukua kwamba mtu anatakiwa achukue ruhusa ya Mwenyezi Mungu aliyotoa, kwa sababu ilikuwa iwe hivi: faman kana minkum maridan au ala safarin fa aftara, ilije neno hilo hapo, faman kana minkum maridan, atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au atakayekuwa safarini, fa aftara, akala katika mwezi wa Ramadhani, fa iddatun min ayamin ukhra, huyu atalazimika kulipa siku nyingine. Ilikuwa iwe hivyo, lakini kilima fa aftara nimekiweka mimi tu hapa, Mungu hakukiweka. Kwa nini unafikiri? Kana kwamba anataka kukuambieni chukueni ruksa, msafiri, wewe unasafiri, kula, wewe unaumwa, kula. Hiyo ndo sheria. Sijui kama tunaelewana. Faman kana minkum maridan au ala safarin, atakayekuwa mgonjwa au atakayekuwa katika safari, faiddatun, tayari huyu ina maana anakula, hata kama kilima hatujakiona, faiddatun, atalipa siku nyingine. Sasa kile kilima cha atakula tunakikadiria sisi, tumekiweka pale, lakini asli ni kwamba msafiri hafungi, asli ni kwamba mgonjwa hafungi, kwa sababu Mungu anataka wepesi, sio uzito kwetu. Lakini hapo ndo wanachanganyua ulama, maradhi vipi na safari vipi. Naam, maradhi wakasema ulama, yale ambayo ukifunga pamoja na maradhi hayo itakuwa uzito juu yako, au maradhi ambayo kwa saumu utapata madhara kutokamana na maradhi uliokuwa nayo, kwa kauli ya daktari. Maana kuna maradhi mengine wewe mwenyewe unafikiri haya hayana matatizo, naweza nikafunga, na ukaona unafunga, lakini wewe si daktari. Daktari Muislamu akaja akakwambia, bwana, kweli, lakini haya maradhi yalivyo na kufunga si busara. Kwa hiyo akakupa kauli hiyo daktari, unatakiwa wewe usifunge, ule, na hupati dhambi, utakuja kulipa ikiwa maradhi yenyewe ni yale maradhi ambayo yanaweza yakapoa baadaye. Tofauti na yale, kuna maradhi ulama ulfiqhi wanaita almaradhu alladhi la yurja bur'u, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, hayo ni kesi nyingine. Kwa hiyo na safari nayo, na safari ile ambayo imejuzu kukusuru sala, basi vile vile utaruhusika wewe kufanyaje? Kufuturu, yani kutofunga. Tutasomeshwa nadhani hayo yote katika fiqhi tunayosoma, lakini ni muhimu katika tafsiri kwa sababu tunayakuta, na tafsiri imekuwa imetaja tu, lakini Mtume amechanganua na ulama wakaanza kutafsiri. Sasa mimi nawashangaa sana, kuna baadhi ya watu leo wanasema bwana, sisi tunataka Qur'ani tu, hatutaki hadithi. Kuna kundi limezuka muda mfupi huko linaitwa Alquraniyuna, yani watu wa Qur'ani hao. Nini wanasema wao? Bwana, Qur'ani tu, hawataki wala kusikia mambo ya hadithi, sijui mtume kasemaje, sijui mtume afanyaje, Qur'ani tu wao.
Sasa watafanya vipi dini na ibada? Ukisomewa aya kama hizi kufunga, Mtume sala salam hadithi zake ndo zilizobainisha zikatafsiri na kutoa. Zikitajwa habari za zaka, Mtume akabainisha viwango vya zaka na mali inayopasa kutolewa zaka. Mtume sala salam ikitajwa habari za sala, kataja nyakati za sala na wakati gani. Hizi zote zinatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika Qur'an kwamba salini asubuhi rakaa 2, wametoa wapi? Adhuhuri salini rakaa 4 au magharibi rakaa 3, wala vipindi hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume ndo kataja. Ukisema hutaki hadithi za Mtume, utasali vipi wewe? Vipi utafunga? Vipi utakwenda haji? Vipi utatoa zaka? Lakini unajua kuna baadhi ya watu nataka kila kukicha wapate kuonekana wao ni wacha Mungu zaidi kuliko wengine. Subhanallah, Allah anatuambia hapa, faman kana minkum maridan au ala safar, atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu au atakayekuwa safarini, huyu moja kwa moja faiddatun min ayamin ukhar, asli yake aendelee kula kwa sababu safari ni qit'atun min al'adhab, safari ni kipande cha adhabu. Kwa hivyo sasa, zamani bwana ndio walikuwa wakisafiri kwa ngamia, wakaenda wengine kwa farasi, lakini sasa hivi unapanda ndege, tabu iko wapi? Sasa hivi unakwenda kwa gari, motokaa, tabu iko wapi? Hakuna tabu. Hapana. Maadamu imekuja asli kadiria, mashaka yatakuwepo hata kwa madege. Hizi ndege hizi, kama wewe hujapanda ndio utaona luxury, utaona raha, lakini ukishazoea tu unakuwa unachoka pia. Katika hiyo ndege unakuwa hutamani tena kusafiri, unatamani maanake vitu vyote, safari ni safari tu, na machofu yatakuwepo tu, iwe kwa ndege kuna uchofu wake na kuna mashaka yake, na hiyo gari na hizo boti, kila safari na uzito wake. Kwa hiyo as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Bibi Aisha aliposikia maneno haya akasema, lao nisingesikia maneno hayo kwamba as-safaru qit'atun min adhab, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar. Ingekuwa yeye kasikiaje? As-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Yeye sema mimi ningesema adhabu ni sehemu ya safari, akaifanya ile adhabu ndo asli masdar ya as-safaru qit'atun min al-adhab, al-adhabu qit'atun min as-safar. Kwa uzito wa safari, basi adhabu ni sehemu ya safari. Sasa hata kusafiri ni punishment. Basi saumu kutakuwa kuna madhara au kuna mashaka, kuna tabu aina fulani, usifunge ikiwa utapata. Lakini ukija katika hadithi vile vile utapata tafsiri zaidi. Kuna nyakati unakuwa mukhayyar, wewe mwenye kufunga unaambiwa chagua, laka an tasum wa laka an tuftir. Hii safari yako jipime, unaweza ukafunga, funga; huwezi kufunga, ruhusa. Ziko hadithi za Mtume zimeashiria hivyo. Vile vile kuna wakati ni lazima wewe hapo sasa ufungue, usifunge. Zipo hadithi za Mtume. Yani hii inamaanisha kwamba ni kutokamana na ile hali ya safari na mazingira ya safari na yale yaliyokuzunguka kutokamana na yatakayopatikana katika safari, mwenyewe unatizama. Kwa hiyo ukipata kwamba wepesi uko katika kufunga, funga. Ukipata wepesi uko katika kula, kula. Kwa sababu Uislamu ni dini ya wepesi. Mtume swalla salam sema ma khujira baina lithnaini illa ikhtara aisarahuma. Mtume hakuambiwa chagua kati ya mambo mawili, ila huchagua lile jepesi zaidi, ndilo analolichagua. Lakini asli ni kwamba atakayekuwa msafiri au atakayekuwa mgonjwa, huyo hatofunga, bali atakuja kulipa, ana atalisha mahali, na hii tutazungumza tutakapofika hapo mbele katika fidia. Atalisha yule ambaye hatoruhusika kufunga kwa dharura zitakazotajwa, kila siku ambayo atakula Atalisha fidia, kumlisha maskini mmoja. Kiwango cha kulisha ulama wakatofautiana. Hanafia wakasema ni vibaba viwili au nusu pishi. Vibaba vikiwa vinne ndio pishi moja, kwa hiyo vikiwa viwili ni nusu pishi. Kwa madhhabi ya Hanafia, kibaba cha kumlisha mtu wakati wewe hukufunga ni nisfi shaa, ni nisfi swaa, nisfi swaa, nusu ya pishi au muddani, vibaba viwili. Madhehebu ya jumhur ulama, yani wengineo, ni kibaba kimoja, unalisha kibaba. Kwa hiyo faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao wanaweza kufunga. Hapo tutulie kidogo, nitatoa tafsiri zaidi ya moja. Wa ala alladhina yutiqunahu, kwa wale ambao wanaweza kufunga, fidyatun taamu miskin, wao wanaweza kufunga kwa sababu sio wasafiri wala sio wagonjwa, lakini wako katika mazingira ambayo funga wanaiweza. Sasa wenyewe tu wakawa hawakujisikia kufunga, fafidyatun, wanachotakiwa kukifanya kwa kuwa hawakujisikia kufunga wakala, wanatakiwa watoe fidia. Tumefahamiana? Hivi ndivyo ilivyokuwa saumu mwanzo. Hii iko tofauti na leo. Yani zamani mwanzo wa saumu, kwanza hasa kabla ya mwezi wa Ramadhani, ilikuwa watu wamefaradhiwa kufunga siku 3 katika kila mwezi. Na hizi aya zinaonyesha kwamba hata saumu ilikuja kidogo kidogo katika kufaradhishwa kwake, kama vile tulivyoona katika mirathi. Mirathi kabla ya ilikuja wasia, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khaira alwasiya. Hii ilikuwa kabla ya aya za mirathi, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, au aya zilizoshuka kuhusu mirathi. Kabla ya mirathi ilikuwa unahusia, au aya zilizozungumzia pombe, tukaambiwa kuna manufaa ndani na kuna madhambi kidogo kidogo. Na saumu pia kwa aya hizi inavyoonyesha pia ilikuja kidogo kidogo. Kwa hiyo hapa ilikuwa sio lazima kufunga, ile tahatum kabisa kabisa, sio lazima kufunga. Ilikuwa mtu ana uwezo wa kufunga, lakini ikiwa hataki kufunga anatoa fidia, analisha maskini mahala pake. Ndio maana wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale wanaoweza kufunga lakini wakaamua tu wasifunge, wakawa wanakula, fidyatun, watatoa fidia, taamu miskin, kumlisha maskini au kuwalisha maskini. Faman tatawaa khairan, na hiyo kulipa fidia yenyewe ni kibaba au nusu pishi kama tulivyozungumza kwa madhehebu mengine. Lakini kwa yule ambaye atajitolea afanye zaidi ya pishi, au badala ya kumlisha maskini mmoja akalisha wawili, faman tatawaa khaira, atakayejitolea kwa kufanya kheri zaidi, au hata kama atafunga na fidia atatoa, fahuwa khairun lahu, hii itakuwa bora kwake huyo mtu ambaye amejitolea kufanya yote. Wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu kuliko kutoa fidia. Wanaambiwa wale ambao wana uwezo wa kufunga lakini hawakutaka kufunga, badala yake wakawa wanalisha maskini. Hapo naambiwa kule kufunga ni bora zaidi kwenu, kwa sababu zoezi la kufunga kuna kheri zinapatikana. Kwa hiyo kufunga ni bora kuliko kulisha, kutoa fidia. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na kufunga ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hiyo tafsiri ya kwanza.
Wa ala alladhina yutiqunahu, tafsiri ya pili, na juu ya wale ambao hawawezi kufunga. Kwa hiyo hapo ndo tunakadiria wa ala alladhina la yutiqunahu. Taqa maana yake ni mtu kuweza kufanya kitu lakini kwa mashaka, kwa tabu, kwa dhiki, ndo yutiqu au yutiqunahu, kwa wale ambao ni mashaka, ni tabu kwao kufunga. Kwa hiyo kwa wale ambao hawawezi kufunga, kama mtu mzima, mzee huyu umri wake tena hawezi kukaa na njaa, au mtu mwenye maradhi kama ya sukari ambayo kiu inamsumbua mara kwa mara, au hata njaa, au maradhi yoyote mengine, hawa wote hawawezi. Wa ala alladhina la yutiquna, au mtu mwanamke mjamzito ambaye ana mimba na hali ile ya kufunga itampa tabu, au mwanamke mwenye kunyonyesha, yote hiyo wanaingia. Wa ala alladhina la yutiqunahu, na wale ambao hawatoweza kufunga au wanaweza kufunga lakini watakuwa wame struggle kweli kweli, hata ikifika magharibi la haula, roho ilikuwa inanitoka, wamefunga kwa mashaka makubwa. Hawa fidyatun taamu miskin, watapaswa kutoa fidia kuwalisha maskini. Nizikuta tafsiri mbili eh? Kwa hiyo inaonekana kwamba aya hii imefutwa, ni nasikh, ni mansukha. Aya ya kwanza hii ya kufunga inayosema kwamba faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddat min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwamba ilikuwa imeachwa, atakayependa atafunga, asiyependa hafungi, lakini atatoa fidia. Hii ikaja ikafutwa na aya itakayokuja, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sasa hivi hukumu ni nyingine. Zamani ilikuwa ukiweza funga, ukitaka funga, usipotaka unalisha maskini. Lakini sasa hivi atakayehudhuriwa na mwezi akauona kwa kuuona kwa macho yake yeye, au akahadithiwa na mtu kwa kuonekana kwa, ni lazima afunge. Sasa huyu hakuna tena mbadala wa kusema labda nitatoa fidia. Zamani ilikuwa unaweza kufanya hivyo. Sijui kama tumefahamu kitu. Naam. Faman kana minkum maridan, atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au akiwa katika safari, fa iddatun min ayamin ukhar, atalipa katika siku nyinginezo. Wa ala alladhina yutiqunahu. Hapo tumesema kuna tafsiri mbili. Ya kwanza, ima hii aya ni mansukha. Ya pili pia ulama wamesema aya haikufutwa, lakini bado inafanya kazi. Kwa hiyo imekuja kwa wale ambao ni watu wazima, inafanya kazi kwa wale ambao wana maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Aya inafanya kazi kwa wanawake wanaonyonyesha. Aya inafanya kazi kwa watu ambao hata waliokuwa katika mazingira magumu, wanafanya kazi katika mazingira magumu kweli kweli, kiasi kwamba wakiwa watakula kutokana na kazi zao wanaweza akafa. Vitu kama hivyo, bado hii aya itakuwa inafanya kazi kwao. Wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao hawawezi kufunga kwa mashaka watakaoyapata kutokamana na hali zao, fidyatun taamu miskin, watawajibika kutoa fidia kwa kulisha maskini. Faman tatawaa khairan, atakayeongeza ziada ya kheri katika kile atakachokifanya katika fidia, badala ya kulisha kibaba akatoa vibaba viwili. Na hivi ndivyo tunavyozungumza kila siku, hata katika zakatul fitri tunazungumza hivyo hivyo kwamba umeambiwa utoe pishi, lakini wewe ukaongeza pishi na nusu au pishi mbili, ukatoa zaidi, unajifanyia mwenyewe nafsi yako. Na mtu ambaye atafanya kwa Mwenyezi Mungu bila ya kuandika hesabu fulani fulani kwamba mimi natoa 1000 tu, mimi nafanya bila ya hesabu, na Mungu atampa bila ya hesabu. Ukimfanyia Mungu kwa mahesabu, na Mungu atakupigia mahesabu vile vile. Faman tatawaa khairan fahuwa khairun la, atakayejitolea katika kheri Na hiyo ni kheri kwake mwenyewe, anajifanyia nafsi yake, kama vile aya inavyosema man amila salihan falinafsi, mwenye kufanya jema anajifanyia mwenyewe nafsi yake, waman asaa fa alaiha, na mwenye kuifanyia uovu nafsi anaifanyia mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja anabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa faman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu, atakayezidisha katika khairi badala ya kibaba akatoa viwili au vitatu au pishi au akafunga pamoja na kulisha kila siku, huku anafunga na huku anatoa fidia au analisha maskini, pia ni katika kheri. Fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na kufunga ni bora kwenu ikiwa mnalijua hilo. Tumemaliza hapa. Tafsili ya hivi vitu ni katika fiqh. Mwanamke akiwa mjamzito, akiwa ananyonyesha, hukumu yake nini? Kuna ikhtilafu nyingi huko hukumu zake. Wengine watalisha na watalipa, wengine wakisema watalipa peke yake bila ya kulisha maskini, wengine wakisema hawafanyi yote mawili. Yani utakuta kuna ikhtilafu ulama, lakini lazima kuna rai moja rajih, rai moja ambayo ni rai inayokubalika na wengi. Kwa hiyo zote zimo katika vitabu vyetu vya fiqh na tunasomeshwa kila siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akaifaradhisha asa, sio kwa kutaka au kwa kutotaka mtu, kwa kauli inayosema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Hizo siku mlizoambiwa ni siku za kuhesabika ni mwezi wa Ramadhani. Hiyo funga tuliyokufaradhieni ni mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan ni mwezi wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquranu, mwanzo wa kuteremka Qurani ilianza kuteremka katika mwezi huo. Sasa kuna mtu aliuliza swali, mbona Qurani inasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa Qur'an, lakini sisi tunaona siku nyingine umetupa historia kwamba aya hizi zimeshuka katika vita vya Uhud, na vita vya Uhud havikuwa Ramadhani, vilikuwa katika mwezi wa Shawwal. Vipi Qur'ani ilishuka katika mwezi wa Ramadhani? Kina Abdullah ibn Jahsh walikwenda kupigana vile vita vya Rajab, wakamuua mtu, ikashuka aya yasalunaka ani shahri lharami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Ilikuwa mwezi wa Rajab, mbona unasema Qur'ani imeshuka mwezi wa Ramadhani? Na hivyo hivyo aya nyingi tu zimeshuka sio mwezi wa Ramadhani. Mbona Qur'ani hapa imesema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran? Ndio wanasema budia, mwanzo wa kuteremka Qur'an ilianza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tena katika Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatil mubaraka, katika aya nyingine tumeiteremsha katika usiku uliobarikiwa. Na katika riwaya nyingine kwamba Qur'ani iliteremshwa kutoka katika lauhin mahfudh kwenda katika samai dunia, mbingu ya dunia, katika mwezi wa Ramadhani. Kutoka katika lauhul mahfudh, ule ubao uliohifadhiwa ambayo ndio ipo Qur'ani pale, ilitoka pale kuja katika samai dunia, mbingu ya dunia, kutoka pale kuja pale ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yote. Alafu sasa ikashuka kwa muda wa miaka 23 munajjaman, hivi kidogo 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 kidogo, katika muda wote wa miaka 23, kwa sababu ndio miaka 23 ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, yani kutoka katika mwaka wa 40 ambayo yeye amepewa utume mpaka mwaka 63. Miaka mingapi? Naam, 23 ndio Qur'ani imeshuka. Kwa hiyo sasa kuanza kwake kutoka katika Lauh Mahfudh kuja katika samai dunia mwezi wa Ramadhani, au mwanzo wa kuteremka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, alafu sasa ikashuka Shaabani, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabi, Rajab na hivyo na hivyo. Kwa shahru Ramadhana Huo mwezi wa kufunga kwenu ni mwezi wa Ramadhan, alladhi, ambao unzila fihi alquranu, imeshushwa Qur'ani ndani yake, hudan, ili ipate kuwa uongofu, linnasi, kwa watu, wa bayinatin, na ubainifu yenye kuleta bayana masala yenu yote yako wazi kwa Qur'an. Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, na ni pambanuo lenye kupambanusha kati ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yeyote atakayehudhuriwa na mwezi. Shahida sio kuona. Watu wengi utafsiri makosa aya kwa sababu faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayeuona mwezi afunge, sio kuona mwezi. Faman shahida ay hadara, atakayekuwa ni shahidi, yani yupo wakati mwezi umekuja habari zake, falyasum, anatakiwa afunge. Kwa hiyo ukiuona usiuone. Kuna watu wengine huchukua kigezo, wanakula Ramadhani, wakiuliza mimi sijauona, na Mungu kasema atakayeuona, kwa hiyo mimi sijauona. Hawa wana ubaramaki, ni waroho, hawataki tu kufunga, hawawezi kufunga. Lakini Mwenyezi Mungu sasa, faman shahida, yani mtu si msafiri, ni muqim, yupo, amesikia habari za mwezi zimetangazwa, amehudhuria na yeye yupo, basi ni wajibu wake naye kufunga. Aya hii ndio inavunja au inafuta ile kwamba mtu yoyote ikiwa anataka atafunga, asitake atatoa fidia. Sasa hapa faman shahida minkum shahra falyasum, hakuna tena kuchagua, atakayehudhuriwa na mwezi afunge tu, ni lazima. Lakini ile ya kuwa msafiri haikufutwa, ndio maana imerudiwa hapa, waman kana maridan au ala safari, hii itabakia pale pale. Ile ya takhyir ya kuchagua haipo, lakini ile ya safari na maradhi bado ipo pale pale, waman kana maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin. Ndio maana ndio siri ya kurudiwa aya hii mara mbili. Hakuna tikrarul mumil katika Qur'an, yani mambo yanarudiwa rudiwa tu bila ya maana. Kwa hiyo faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayeshuhudiwa, atakayehudhuriwa, atakayepata habari za mwezi afunge. Na habari za mwezi zinapatikana kwa kuwa kadhi ametangaza, masuli kama Mtume alivyokuwa wakati wake, anafuatwa na mtu anasema, ya Rasulullah, nimeuona. Atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah? Naam. Ambia ya Bilal, tangazia watu kesho wafunge. Na katika kufunga sasa hivi kuna mizozo, na mizozo hii haitoisha, lakini wala sio mizozo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi mambo ya kufunga, tutafunga vipi? Akasema mwezi uthubutu biruyati lhilal, kwa kuonekana kwa macho au kwa kutimia. Idha raaitumuhu fasumu, mkiuona fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona fungueni. Fa in ghumma, katika riwaya nyingine za hadithi inasema kukiwa na mawingu kwamba hamutouona, faqaddiru la au faakmilu sha'bana 30 yawman, mkiwa mmefungwa na mawingu hamkuona mwezi, kadirieni fungeni siku 30, au kama ni Shaabani kamilisheni siku 30, kwa sababu kuna nini? Tatizo la mawingu. Sasa hadithi hizi hizi ndizo zinazowafanya watu wakakhtalifiana. Wengine wanasema bwana, hapa Mtume katoa kauli, na kauli hii inatoka kwa kiongozi, na kiongozi huyu ni kiongozi wa waumini wote ambaye ni Mtume, na kauli ile alikuwa anaitoa kwa ulimwengu mzima, kwa Waislamu wote, hakuitoa kwa watu wa Maka tu. Idha raaitumuhu, yani nyinyi Waislamu mkiona mwezi fasumu au faaftiru, na mkiuona fungueni. Kwa hiyo imewajibika kwa watu wote dunia nzima. Ndio wanachukua kigezo hicho watu, and they are right, wako sawa. Lakini pia wengine wakisema la, sio hivyo, kwa Mtume hapa anazungumza, lakini kwa hakika anazungumza na waumini wote.
Lakini kigezo wanachokitumia hapa ni cha wale watu wa pale katika miji iliyokuwa karibu, kutokana na kwamba, angalia kauli yake aliposema fa in ghumma, kukiwa na mawingu. Hakusema kukiwa na mawingu subirini habari kutoka Syria, akasema kukiwa na mawingu kamilisheni. Sasa dunia nzima, kwani kuna tanda mawingu? Kama Unguja kuna mawingu, Pemba kutakuwa hakuna. Kama hapa kutakuwa na mawingu, huko bara kutakuwa hakuna. Kwa hiyo Mtume angesema tu kama kukiwa na mawingu subirini kwa wale watakuwa hakuna mawingu wakupeni habari. Hizi zote ni ikhtilafu ambazo na wako sawa. Kwa hiyo wale wako sawa, hawa pia wako sawa sawa. Lakini sasa kutokana na kwamba watu kila mmoja anasherehekea ile rai yake, utasikia leo Ramadhani mnakula, ndio utasikia leo watu wamefungua, nyinyi mnafunga tu, mnafunga nini? Mpaka kwenye maredio tena huko, na wengine wanatangaza mwezi kwenye maredio za Allahu akbar, Allahu akbar, wengine wamefunga. Vipi shekhe? Hawana funga hao, hawa wanafunga siku ya sikukuu hao, makafiri hao, kadha kadha kadha. Hivi ndivyo watu wanavyokwenda leo, wakati sivyo kabisa. Hata kama wewe umefungua leo na dalili zako, sema hivyo. Kama wewe ni shujaa, sema kwa dalili zetu sisi ni hivi hivi hivi, lakini kwa dalili za wale watu wengine ni sawasawa, wao waendelee kufunga, sio makafiri wala sio kwamba wamekosea. Wamekosea wapi? Adila zote ziko wazi. Kwa hiyo kitu kilichokosekana ni heshima ya kuheshimiana watu katika rai zao. Hiyo ndio kitu kilichokosekana. Imam Shafi alikuwa ni yeye aliyekwenda kuswali katika msikiti wa Mahanafi. Alipofika wanafunzi ndo walikuwepo, kwa sababu Imam Shafi alizaliwa mwaka wa 150. Mwaka huo huo ndo alokufa Imam Abi Hanifa, mwaka huo huo. Kwa hiyo hawakuonana, akakutana tu na wanafunzi wake. Kwa hiyo Hanafi hawakunuti katika salatul fajri, hakuna. Lakini Shafiia wanakunuti katika sala ya alfajiri. Shafi alipokuja kusali katika misikiti ya Hanafiyina akapewa kibla. Tena angalia walivyokuwa wanamheshimu. Kaja Imam Shafi, yeye ni tofauti na madrasa ya Imam Shafi, Imam Abi Hanifa, kwa sababu kulikuwa kuna madrasa tofauti, madrasatu rai wa madrasatu hadith. Hawa ni watu ambao wanatumia rai, wanatumia hadithi. Imam Shafi yeye hakuwa katika madrasatu rai wala katika madrasatu hadithi, alichanganya zote mbili, kachukua kutoka katika madrasatu rai na madrasatu hadithi, katoka pale katikati na krimu ya fiqh. Basi kuja pale wamuona amefika, wasema Sheikh leo amefika, mpeni mihrab yeye asalishe. Akasalisha. Akasema bwana khurafi, msimwachie khurafi. Khurafi, unajua kuna watu wanaitwa khurafi, wanapewa majina watu wa bid'a au mushirikina au nini, majina ya ajabu ajabu, hata hawataki hata kumfuata akisalisha au hata kumsikiliza akiongea, kwa sababu wamemuona maulidini na vitu kama hivyo. Basi Imam Shafi akaingia katika sala akasalisha. Kusalisha hakuleta kunuti, wakati yeye katika alivyoona yeye na kusoma hadithi za Mtume kwamba kunuti katika asubuhi ipo, lakini anajua kwamba kuna watu wengine hili hawalitaki na hawakuliona, wameona vingine na wana hoja zao na dalili zao. Kumaliza salamu, wamemuuliza bwana Sheikh, vipi? Ajaban, tumeona ajabu, kwa nini wewe unasema kuna kunuti katika alfajiri na ni sunna? Katika sunna ni zile ambazo ukiacha lazima ulete sijda tusawi. Sasa mbona wewe hukufanya hivyo? Sema lianna sahiba hadha alqabri kana la yara dhalika, mimi nimefanya hivyo kwa sababu mwenye kaburi hili hapa alikuwa haoni hivyo, yani hii haikuwa rai yake, rai yake ni hii nilofanya mimi. Kamheshimu mtu aliyekufa. Sisi uko hai, uko hapo na upewe heshima. Na huyu ni Imam Shafi. Aima. Kwa kitu kikubwa ni heshima ya kuheshimiana katika rai, na hicho ndicho tunachofanya mara nyingi. Tusiwatukane watu ambao wana misimamo mingine, maadamu wana hoja zao, tuwaambie hoja kwa hoja.
Nyinyi mna hoja zenu na sisi tunaziheshimu, na sisi za kwetu ziheshimuni, lakini hatuna heshima hiyo. Kullu hizbin bima ladayhi, kila kundi huwa linang'ara, yani linashangilia ile rai yake na shekhe wao. Imekuwa kama timu za mpira, takbir, kampa kampa, vitu kama hivyo. Hatuendi hivyo, wala Uislamu sio mambo hayo. Naam. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayehudhuriwa na mwezi afunge. Kwa hiyo kama sisi tuna kiongozi mkubwa, kadhi, mufti, na sisi tumeambiwa ni wajibu tumsikilize viongozi wetu. Kwa hiyo tunamsikiliza yeye anatuambia nini katika masala haya. Hii ndio heshima na nidhamu. Lakini katika ulimwengu wa leo kila mmoja kadhi yeye, kila mmoja mufti yeye, wala mtu hataki kusikia kadhi wala mufti. Mufti ndo nani? Kamchagua nani? Nimemchagua mie. Vitu kama hivyo vinakuwa havi. Sisi, mimi nienda Rwanda, nimeona ajabu. Nchi ndogo, asilimia 11 tu nadhani Waislamu, lakini nidhamu. Ukiingia daia, mtu wa dini, mufti kishapata habari, anasema lazima aje kwangu mwanachuoni anitembelee, pate kujua, tubadilishane mawazo. Unakwenda leo unapangiwa msikiti gani gani gani, na hutoi fatwa wewe, sababu kule kuna fatwa zao. Unakwenda Burundi kuna fatwa zao. Sasa ukienda pale na fatwa yako nyingine nyingine, utaanza kuwachanganya watu na madhehebu yao. Leo nimempa jokes nani mwenyekiti hapa. Leo kulikuwa na mvua sana, nikamwambia hapa tunasali adhuhuri, nikamwambia tukishamaliza kusali adhuhuri tu hapo hapo tunakimu tunasali alasiri. Akashtuka, vipi itakuwa? Ule Burundi sasa mvua ikinyesha kama hivyo hapo hapo baada ya dhuhuri kulili inakimiwa alasiri, watu wanasali alasiri, alasiri ndio imetoka. Ukija msikitini alasiri hakuna mtu. Na ipo katika dini, kwa sababu ni moja katika dharura zinazowafanya watu kufanyaje, kuunganisha nini sala za dharura. Sasa ukija kama hapa kwetu ukifanya kama hii dini mpya hii, hatujawahi kusikia. Sasa naenda na watu kwa kadri ya hali zao. Kwa mwenyekiti nilipomwambia bwana tukimu alasiri hapa hapa, aliona kama nimechanganyikiwa. Lakini vitu kama hivyo siseme tu vifanye, nasema manake ukienda mahala ukivikuta usianze kusema nyinyi sala ndo dini gani, manake utaanza kutoa fatwa zako. Kuna watu wengine hawavumilii, akiona jambo tosha simama bila ruksa ya imamu wala nani, nimeona hivi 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 hivi. Umeona nini? Kila kitu sio kila kitu cha kuzungumzwa, sio kila pahala uzungumze, sio kila kitu na comment. Mambo mengine nyamaza. Kule kuna fatwa yao. Kuna mahala ukienda Waislamu wanawaoa Wakristo hawa hawa, ukiwauliza wanasema hawa ndo ahlul kitab aliotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhi wao na mufti wao ameridhika, na ndo fatwa inayotumiwa inaendelea. Lakini ukienda pahali kwingine unasema hawa sio ahlul kitab. Kila pahali pana fatwa yake, kila watu wana fatwa yao. Sasa ukienda wewe kutoa fatwa zako, si unaanza kuchanganya watu? Sasa usichanganye watu, uwe na heshima na watu na adabu, ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu kwenda kwa nidhamu katika dini. Mahala ambapo pamekosa dini, pamekosa nidhamu ni katika dini, na ndio mahala palikuwa papatikane nidhamu ya hali ya juu, lakini sisi ndo tumekosa nidhamu katika sehemu ile. Kwa hiyo anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana marida, na yule atakayekuwa mgonjwa au ala safar, au akiwa katika safari, faiddatun min ayamin ukhra, arudishe kuzifunga siku alizozikosa siku nyinginezo. Yuridu Allahu bikumul yusr, Mwenyezi Mungu anataka wepesi kwenu, wala yuridu bikumul usr, wala hataki uzito. Walitukmilu lidda, na ili mpate kukamilisha idadi.
Walitukabbiru llah, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, kwa lile alowaongoza na hidaya alokupeni, walaallakum tashkurun, na laalla nyinyi mpate kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu. Wa idha saalaka ibadi, na watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, niko wapi? Kuna watu walimuuliza mtu, Mungu yuko wapi? Sisi tuna haja kujua alipo, sababu tuna shida zetu. Anakaa wapi? Fa inni qarib, waambie hao waja wangu mimi niko karibu. Na aya hii ni tofauti na aya zote za suali. Ukisoma aya za suali nyingi, hasa katika Suratul Baqara, zipo yasalunaka anil ahilla, utakuja kuzikuta mbele hapo baada ya aya za saum. Wanakuuliza kuhusu mwezi, mbona unakuwa mdogo, mara nusu kwa nusu, mara unakamilika, mara unapotea. Kul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Inakuja kilma waambie, kul, sema, ni kwa ajili ya nyinyi kujua nyakati zenu za hija. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusu mayatima. Qul, waambie, islahu lahum khair. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini. Qul ma anfaqtum min khair. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu damu ya haidh. Qul huwa adha, waambie ni uchafu. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas. Hizi aya ziko nyingi, lakini kila wakikuuliza waambie. Lakini aya hii alikuja bedui akamuuliza, aqaribun rabbuna fanunajih au baidun rabbuna fanunadih? Ya Rasulullah, Mola wetu yuko wapi? Yuko mbali wakati wa kumwita tupige kelele, au yuko karibu tuseme polepole? Bedui ndo mambo yake. Msema bedui wanapenda kubulldoze vitu, hawana hikma mara nyingine, kwa sababu ni watu wa ajabu. Sasa maswala yao pia yalikuwa ni ya aina hiyo. Bwana Mtume swalla salam, kile swala lilikuwa na umuhimu mkubwa. Kwa hiyo alipoulizwa vile akanyamaza Rasulullah, yuko karibu au yuko mbali? Akanyamaza. Ikashuka aya Jibrili, wa idha saalaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu. Sasa hakuna kilma cha faqul inni qarib kama kawaida katika aya za suali, hakuna faqul, yani Mungu hakutaka hata ule ukaribu wake uwe kuna wasta kati yake na mja wake. Waambie wakikuuliza kuhusu mimi, mimi niko karibu. Katawala mwenyewe ili usipate tabu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, tena namuitikia kila mwombaji anapoomba. Falyastajibu li. Sasa ili niwatakabalie maombi yao, kuna sharti mbili, na wao waniitikie yangu. Nimewaambia wafunge, wafunge. Nimewaambia wasali, wasali. Nimewaambia watoe zaka, watoe. Nimewaambia waende Maka wahiji, wahiji. Nimewaambia waishi Kiislamu, waishi. Falyastajibu li, waniitikie yangu. Waliuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, huenda wao wakaongokewa. Hapa aya kidogo kama ime interrupt, kwa sababu kadhia mtiririko wa aya ni aya za saum. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa tukmilu al-idda wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Alafu baada aya hii uhilla lakum lailata siyami rabb, imeanza tena habari ya funga, lakini katikati ya aya za kuna aya ya dua, wakikuuliza kuhusu mimi. Kuna hikma ya kati ya aya ya saum na aya ya saum kupachikwa aya ya dua, kwa maana kwamba hizo saumu hizo basi ndani yake dua, msije mkasahau wakati wa kufunga, kwa sababu Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana dua dua ya mfungaji hairudi. Katika hadithi Mtume anasema thalathatun la turaddu lahum da'wa, watu watatu hawarudishiwi funga: imamun adil, kiongozi mwadilifu, Wasaimu hatta yuftir, na mwenye kufunga mpaka atakapofungua. Wa da'watul madhlum, na dua ya aliyedhulumiwa. Hazirudi hizo dua tatu, moja ni mwenye kufunga. Kwa hiyo ukiona wewe una mambo kweli kweli, miongoni mwa mambo yako unataka yawe, basi funga, na ndani ya funga jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni ibada kubwa. Mtume anasema ad-du'a mukhul ibada, dua ndio bongo la ibada. Ad-du'a huwa ibada, dua ndio ibada. Katika hadithi nyingine, ad-du'a silahul mu'min, dua ndio zana, silaha za Muislamu mu'min. Sasa omba, kwa sababu Mungu kishakwambia karibu, niko karibu sana. Wakati wa vita vya Khaibar, Waislamu walianza kupiga makelele kwa hali ile ilivyo. Mtu unajua, unaona kama nikikuomba polepole hutonipa, nipe bwana. Naam, kutokana na hali ilivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasikia waja wake wanapopiga kelele katika vita vya Khaibar. Mtume akasema irba'u ala anfusikum, irba'u, yani tulizeni, msifanye kelele juu ya nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba, innakum la tad'una asamma wala ghaiba, hamumuiti aliye kiziwi wala aliye mbali. Innakum tad'una samian qariba, mnamuita na kumwomba aliye karibu na anayesikia. Kwa hiyo pole pole, Mungu hataelewi. Nyie hamjasikia, lakini Mungu kishasikia. Yeye anasikia hata kabla hujasema. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, anajua mpaka kiko katika moyo, hakijatoka kilma, Allah anakijua. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu zaidi na yeye kuliko nyinyi. Dokta amemkamata anapima pressure au amemwekea jihazi ya kupima, kuna ukaribu zaidi ya huo? Lakini Mungu anasema yeye yuko karibu zaidi naye hata kuliko huyo alomkamata mwili akawa anapima dhaghti damu au anaangalia harara. Allah niko karibu zaidi kuliko. Sasa watu husema mbona hapa Mungu kama anaelekea kwamba yeye anawajibu waja wake, lakini mimi mwaka wa 10 huu naomba sijajibiwa. Kwa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu, mimi niko karibu tena naitikia na wajibu watu maombi yao. Katika hadithi tunaona inna Allaha ta'ala yastahyi an yara abdahu yarfa'u yadayhi sailan thumma yaruddahuma khaibatain, Mungu anaona haya kumwona mja wake amenyanyua mikono alafu airudishe haina kitu. Hadithi ya Mtume. Mungu anaona haya kukurudisha mikono patupu, hakuna kitu. Sasa mbona mimi mwaka wa 10 naomba kitu fulani sipati? Kuna nini huko mbinguni? Mtu anaweza kauliza masala. Imam Malik katika Muwatta kuna hadithi, na hii hadithi imetiliwa nguvu na hadithi nyingine iliyokuwa na maana kama hiyo. Hii hadithi ya Imam Malik katika Muwatta ni marfu, lakini kuna hadithi nyingine imetiliwa nguvu inasema ma min abdin muslim ma min da'in yad'u illa a'tahu Allahu ihda thalath, hakuna mtu yoyote anayeomba isipokuwa Mungu humpa moja kati ya vitu vitatu. Dua yako utakayoomba, kwanza lazima uchunge baadhi ya vitu. Kuna sharti hapo, faliyastajibuli. Kwanza jitizame, umemuitikia Mungu wewe? Hata na yeye akuitikie. Umemkubalia yake mpaka na wewe akukubalia yako? Umemwamini? Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Hilo kwanza. La pili, pia kuna mambo umeambiwa uyachunge kabla ya kumwomba Mungu. Mtume katueleza rajulan ash'ath akhbar yarfa'u yadayhi ila as-sama wa yad'u yaqulu ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajab. Yule mtu amekwenda na safari zake, matimtim manywele yake, nguo zake, ananyanyua mikono yake anaomba Mungu, chakula chake cha haramu, nguo zake za haramu, amelelewa katika haramu, ataitikiwa vipi? Hivi vitu vyote vya kuchungwa kabla ya kuomba. Alafu pia kitu kingine sasa, ikiwa zote ziko sawa, Unakula halal, alhamdulillah. Wewe umemuitikia Mola wako, alhamdulillah. Sasa una shida, unamuomba ya Rabb, milioni 3 za mara moja nazitaka. Hiyo ni dua, na mtu haombi dua isipokuwa kitu ambacho anataka kina maslaha, kina kheri. Sasa Mtume anasema ma min abdin yad'u bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'ata rahimin illa a'tahu Allahu ihda thalathi khisali. Hakuna mtu yoyote atakayeomba dua, dua ambayo ni ya kheri, ndani yake haina kukata koo wala haina dhambi. Maana sio dua tu, maana wengine wangeapizana hapa, ya Rabbi, fulani leo asije msikitini, fulani leo akatikiwe, zote watu wangeapiza. Lakini Mungu anatizama hii dua ina kheri ndani yake, kuna kukatana koo ndani yake, kuna basi ikiwa hakuna kitu kibaya ni ya kheri, Mungu anakupa moja kati ya vitu vitatu. Cha kwanza, in kana khairan fi ta'jil ujjil, ikiwa hiyo dua yako kheri yake ni katika kupewa haraka haraka, utapewa hizo milioni 3 unazotaka hizo. Utaona mtu anakuja, bwana yuko wapi fulani, nini? Kuna mzigo wako hapo. Alhamdulillah. Aweza kusema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Mola wangu wewe ni mja wangu na mimi ni Mungu wako. Yuko mmoja alikosea hivyo kwa yale maombi yake alikuwa akiomba akapewa hapo hapo. Anataka kumshukuru Mungu, kumbe anakufuru, ana dhambi. Lakini ikiwa hakuna kheri katika hiyo dua, na Mungu anapenda jamani kuombwa. Katika athari imepokewa kwamba anapokuja mtu kuomba, yule mtu akawa mwenyewe Mungu hayuko radhi naye wala hampendi, basi humwambia Jibril, ya Jibril, atihi su'lah, ebu mpe huyo anachokitaka, fa inni la uhibbu an asma'a sauta, mimi sipendi hata kusikia sauti yake, sitaki aje tena kwa mara ya pili, maana sipompa kesho ataomba, kesho ya sauti yake sitaki kusikia, mpe. Hii sawa sawa kama kwa watu wengine, unaweza kwenda kwa tajiri fulani, ukienda ukataka haja ukapewa, usidhani kwa sababu anakupenda unamkera. Bwana fulani, nikienda hanirudishi, hataki kukerwa. Sio kwamba hakurudishi, hataki kukerwa na wewe. Na kuna watu wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu anapomuomba Jibril, anamwambia Jibril, mwachie, mwachie, kwa sababu mimi nafurahi kila anaposema ya Rab. Mungu anaenjoy, anafurahi kwa kusikia sauti yako, anasema ya Rab, ya Rab, ya Rab, kwa sababu anataka kila saa umwite. Na ndio maana Mungu akasema idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Mungu akiwapenda watu huwapa mitihani, kwa sababu kila wakipata mtihani wakimnyenyekea na kumwita, hii kwa Mungu anafurahi sana kwa kusikia unafanya. Basi unafanya talhih kila siku, wewe unaomba, unakuta mambo yako bado. Mungu anasikia raha kwamba wewe unamuomba. Na kwa hiyo ikiwa kheri katika kufanya taajili utapewa tu, ikiwa hakuna kheri tu akupe tu milioni 3 na zitakuwa madhara juu yako. Sawa sawa wewe na mtoto wako pale nyumbani. Mtoto mara nyingine kwa baba, bwana ukirudi niletee bunduki. Si mtoto ameomba jambo ambalo anaona kwamba mimi katika watu watakaokuwa wameenjoy nikipata bunduki. Baba anakwambia sasa ukija niletee. Sasa yeye anajua kwamba kheri yake iko pale, lakini wewe unajua kwamba kheri yake haiko. Na hivi ndivyo anavyoamiliana na sisi Allah, kwa sababu sisi kitu tunachokijua kwamba kina kheri sisi tunakadiria tu, lakini anayejua hasa kama kuna kheri au hakuna ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unaweza kusema da, mimi bwana siwezi tena kuishi maisha haya. How can you live without money? Sina hela, maisha yataishi vipi? Bora nife. Unajitundika wewe, unaona hiyo ndo kheri, kumbe kule kuishi bila hela kwako ndo kheri. Kule kuishi bila we huna gari ndo kheri. Hiyo baskeli pia hujapata wewe, pamoja na sala tano unazozisali alfajiri, wewe upo pale, lakini huna chochote. Unaona kama ni shari, kumbe ni kheri kwako.
Yani usifikiri kheri iko pale unapopafikiria wewe, kheri iko pale anapopajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona dua nyingine hutakabaliwi, pia ni kheri kwako, kwa sababu kuna mambo matatu. Sasa ukienda ukimnunulia mwanao bunduki ukampa, kwa sababu yeye kaona kheri iko pale na wewe umempa anachotaka, akienda kucheza na wenzake huko ataua. Tena bunduki yenyewe sio toi, tunazungumzia kitu cha kikweli hasa. Kama mtu atafanya kama ndo mahala, huwezi kumpa kila anachokita. Sasa Mungu anaamiliana na sisi kama vile baba anavyoamiliana na mtoto wake. Sio kila anachoambiwa na mwanawe niletee analeta tu, nipe anampa tu. Anafikiria, huyu sasa hivi nikimnunulia simu itakuwa matatizo, na simu zenyewe za sasa hivi ndo hali hii. Lakini mwenyewe anaona ndo kheri bwana, akinunulia simu baba siku hiyo silali, ni kheri kwake anafikiri. Lakini baba anajua kwamba ni shari kwake, kwa sababu itamdestroy, itamharibu, itamharibia life yake yote, kitu kidogo tu. Kwa hiyo anamletea yeye kitu kilichokuwa na kheri naye. Kwa hiyo mwenye Mtume anasema ikiwa kheri iko katika kupewa atakupa, ikiwa hakuna surifa anhu su mithlaha, Mungu humuondolea kwa dua lile, yeye akampa kitu kingine kilikuwa kinamuelekea, labda kwa dua ile alitaka milioni 3 hakupewa, akapewa afya. Hakuugua huyo muda wake wote, wala hakupata maradhi yaliyokuwa ni muzmina, pamoja na kwamba alitaka kingine, Mungu kampa alichokuwa na. Wewe mja wangu, hiki hakikufai, hiki ndicho kinachokufaa, kwa hiyo chukua hiki. Jambo la pili, ima anakupa kama ni kheri, kama si kheri hakupi, anakuletea kilichokuwa kheri na wewe. Na lingine anasema yadakhiru lak, anakuwekea akiba, haezi kukupa hapa, anakuwekea kwa ajili ya kesho, siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun. Lakini hakuna dua isiyotakabaliwa. Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah kesho tutaanzia hapa na tuendelee. Wakati wetu unakwenda spidi sana. Na kabla ya dua, kuna mwenzetu hapa Ratib, kijana wetu amefiwa na bibi yake. Maziko yatakuwa kesho hapa saa 4 asubuhi, yatakuja kuswaliwa hapa. Kwa tushirikiane naye katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim ala almuslim khamsun au sittun. Moja katika hiyo tashyi'ul janaza, akifa unamfuata unapeleka jeneza lake. Allahumma fil li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa hadirina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma fil laha warhamha wa askina fil janna. Allahumma.